Ndugu zangu, mniruhusu nami niungane kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Iramba. Ninawashukuru pia wana Iramba kwa mapokezi haya makubwa na kuja kutulaki kwa wingi huu. Hii siyo Iramba niliyoitegemea. Hii ni Iramba ile ya kisasa na siyo ile niliyoiona nilipokuja ziara. Iramba oye! Ndugu zangu, baada ya kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa miaka 5 iliyopita, tumejiamini na tumeona tuje tena kwa ujasiri mkubwa kuomba ridhaa yenu, mturuhusu tuende tukatekeleze ilani ya 2025 2030, na ndio maana tuko hapa na tumesimama mbele yenu ndugu zetu. Kwa upande wa utekelezaji wa ilani iliyopita, waheshimiwa wabunge wameeleza vizuri sana hapa. Kwenye afya tumefanya mambo mazuri, lakini bado tutaendelea kwa sababu tunajua mahitaji bado yapo. Tutaendelea na ujenzi wa vituo vya afya, tutaendelea na ujenzi wa zahanati, lakini kubwa zaidi kusimamia upatikanaji wa matibabu na dawa kwa wananchi. Na kama nilivyosema kwenye hotuba ya ufunguzi wa kampeni, tunakwenda kuanza majaribio ya bima ya afya kwa wote, na bado kuna yale maradhi ambayo tuliyataja ambayo kwa wale wasiokuwa na uwezo tutakwenda kuwasimamia, watasimamiwa na serikali kikamilifu zote kwa 100% wale wasiokuwa na uwezo. Lakini kama una shamba lako na umelima dengu, choko, mbaazi na umeuza, fedha ipo, tutakutaka ununue bima yako ya afya au ukate bima yako ya afya. Lakini wale ambao hawana uwezo kabisa, serikali inakwenda kusimamia wananchi wake. Kwa upande wa elimu tumefanya mengi, wabunge wamesema hapa. Zaidi tumejenga vyuo vya ufundi. Nataka niwaambie tutaendelea kujenga mashule jinsi mahitaji yanavyokuja. Alhamdulillah, Mungu anatujalia Tanzania tuna vijana wengi, tunazaana kwa wingi, na hiyo maana yake wa Tanzania tuna afya bora, si ndio? Asiye afya bora hazai watoto wazuri, lakini sisi tunazaa watoto wengi na wazuri kwa sababu tuna afya bora. Sasa hawa wanadamu wanaokuja kuungana nasi na wenyewe wana mahitaji yao, na serikali itasimama imara kuhakikisha wanapata matibabu, wanapata elimu, wanapata maji safi na salama, na maisha yanaendelea kama tunavyokusudia. Kwa upande wa maji tumefanya, lakini bado tunajua kuna maeneo ambayo maji hayajafika. Tutaendelea na miradi yetu miji 28 na uchimbaji wa visima, lakini kubwa zaidi ni ule mradi mkubwa ambao tukimaliza uchaguzi hapa na mkitupa ridhaa tuendeshe serikali na mkaba Mwigulu azitafute pesa. Mradi mkubwa wa kutoka Ziwa Victoria maji yapite Singida yaende mpaka Dodoma. Mradi ule utakwenda kumaliza shida zote. Sasa fedha atatoa wapi? Mimi na yeye tutajua. Lakini kwa upande wa umeme tuliahidi tunakwenda kuweka umeme vijiji vyote, tumemaliza na sasa tunaunganisha kwenye vitongoji. Tumepeleka umeme mpaka kwa wachimbaji ili wapate urahisi wa kuchimba na wapate uchumi ukue kwa haraka haraka. Kwa hiyo tutaendelea na kazi ya kupeleka nishati umeme kwa wananchi wa Tanzania. Lakini ndani ya Singida kulikuwa na mradi wa umeme wa upepo ambao unakwenda gharama yake kama bilioni 80, na mradi huu tayari tumeufikisha pazuri. Tunamtafuta mbia tufanye naye ili tuzalishe umeme wa upepo. Lengo letu ni kuongeza kiwango cha umeme ili maendeleo yanayokuja haya yatukute tukiwa tuna umeme wa kutosha, nishati ya kutosha, sio tu ya kutosha, lakini nishati safi inayotokana na maji, lakini pia mambo mengine, upepo, jua, joto ardhi, mambo yote ya kimaumbile, na tuachane na upepo na nishati inayotokana na diesel na mambo kama hayo. Ndugu zangu, wakati ule nilifanya ziara hapa, nadhani mwaka 2023, tuliahidi kuanzisha soko la madini. Soko limeanzishwa Shelui, wilaya ya Iramba, ambapo zaidi ya gramu milioni 1.5 zimeuzwa kwa thamani ya bilioni 192. Bilioni 192 zimeingia mikononi kwa wachimbaji, ndugu zangu, ndani ya wilaya hii ya Iramba, lakini soko lile linaendelea kutoa huduma. Niwaombe sana wachimbaji, tumeweka soko lile ili dhahabu inayochimbwa, vito vinavyopatikana vikauzwe ndani ya soko lile, badala ya kuichepusha na kuipeleka nje bila kuuza ndani ya nchi hapa. Vile vile tuliahidi kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wadogo. Nadhani mmeshuhudia tayari kulikuwa kuna maeneo yamehodhiwa na watu ambao hawayatumii, tukafuta leseni zao, tukagawa upya. Tumetoa leseni 32 kwa vikundi 9 ndani ya wilaya ya Iramba na wachimbaji wadogo wa madini, na leseni 8 za uchenjuaji madini ya dhahabu katika eneo la Sekenke. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha vijana wetu ndani ya wilaya ya Iramba wanapata ajira ya kutosha, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye miradi, iwe kwenye madini, kokote kule vijana wapate ajira ya kutosha. Vile vile tunaendelea na utafiti wa mafuta na gesi katika kitalu cha Eyasi Wembere, mradi ambao utaleta manufaa makubwa na kuvutia uwekezaji au uwekezaji zaidi hapa Iramba, Igunga na maeneo ya Meatu. Utafiti unaendelea, tukifanikiwa wana Iramba, basi huu utafiti utakwenda kuongeza ajira zaidi ndani ya wilaya ya Iramba. Mbali na hayo, kuna mradi wa bomba la gesi linalotoka Hoima kuelekea Tanga na mradi ule unapita ndani ya Singida. Huo ni mradi mwingine unaoleta ajira kwa vijana wetu. Kwani waombe vijana, fursa za aina hii zichangamkieni, vinginevyo mkiziacha watakuja vijana wa mikoa jirani wachukue fursa hizo na nyinyi mbaki mnatazama. Lakini kule Iramba Mashariki tutakamilisha ujenzi mkubwa au mradi mkubwa wa umwagiliaji katika kijiji cha Ishinshi, kata ya Msingi, kwa shilingi bilioni 34. Lengo ni wakulima walime mara mbili kwa mwaka, wavune, walime, wavune ndani ya mwaka mmoja. Tupokuwa tukitegemea mvua ya Mwenyezi Mungu, wakulima wanalima mara moja kwa mwaka, lakini sasa watakwenda kulima mara mbili kwa mwaka. Niwaombe vijana, changamkieni hiyo fursa. Nafahamu kuna uhitaji wa kufungua mji wa Kiomboi kwa kuimarisha mawasiliano kati ya wilaya ya Iramba na wilaya ya Mkalama. Hivyo tutajenga kwa lami barabara zifuatazo: barabara Iguguno, Kinyangiri, Nduguti mpaka Sibiti inakwenda kujengwa kwa lami. Lakini barabara ya Kitukutu, Msingi, Gumanga mpaka Mkalama inakwenda kujengwa kwa lami, na barabara ya Kiomboi Kidaru Tulia kwenye ziwa Domoni ili kukuza uchumi wa wananchi. Lakini vile vile mgombea ubunge Jesca ameomba barabara kuelekea halmashauri. Nadhani hizi ni barabara za ndani ya mji, TARURA watakwenda kushughulikia hayo. Ndugu zangu, hapa Singida mwaka jana tulianzisha mfumo wa stakabadhi ya ghalani kupitia soko la mtandao kwa mazao ya dengu, mbaazi, choroko na ufuta. Hatua hii imesaidia kuongeza uwazi wa kuwakutanisha wakulima na wanunuzi moja kwa moja na kukimbia madalali wa katikati. Anayekuja kununua mazao haya kwa mkulima kwa bei ya chini na yeye anakwenda kuuza bei ya juu. Sasa hivi kupitia mfumo wa TMX mkulima anashuhudia kwenye skrini zinazowekwa mnada unavyoendelea na bei inapofikia. Mwaka huu Kwa bahati nzuri, wala semi bahati mbaya, dunia imezalisha mazao haya kwa wingi sana. Tanzania tumezalisha mazao haya kwa wingi sana, na kama mnavyojua bidhaa zikiwa nyingi bei kidogo inarudi chini. Nataka kuambia tuko kwenye mazungumzo na soko letu kubwa ambalo ni nchi ya India. Tuko kwenye mazungumzo ya jinsi watakavyonunua mbaazi na dengu kwa bei ya kuridhisha. Nataka niwahakikishie mazungumzo yetu hayatashuka chini ya 60% ya bei ya dunia. Tunakwenda vizuri, tutafika pahali pazuri na watakuja kununua dengu na mbaazi zetu, lakini bei haitashuka chini ya 60% ya bei ya dunia iliyoko sasa hivi. Kwa ndugu zangu, naomba kidogo mwe wastahimilifu, mtupe muda 60 mpaka 75, tunakwenda kupata bei nzuri. Tuko kwenye mazungumzo. Tunaomba mtupe muda na muwe wavumilivu kidogo ili tuweze kulitimiza hilo. Ndugu zangu, CCM ina mipango mikubwa ya kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nitoe rai kwa kila mwananchi kujitokeza tarehe 29 Oktoba na kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wingi huu tunaokuja hapa, wingi huu tunaokuja kwenye uwanja, wingi huu huu unatarajiwa kwenye masanduku ya kura. Sasa haitapendeza kuona uwanjani tunakuja kwa wingi hivi, mashallah, na mimi nawashukuru kwa wingi hivi kuonesha imani kwa chama chenu, lakini mkaioneshe imani ile ile kwenye masanduku ya kura siku itakapofika. Iramba oye! Sasa ndugu zangu, kwa wingi huu, kwa imani mlionionyesha, kwa uchangamfu huu uliopo uwanjani, sina shaka tutaramba Iramba, tutazilamba kura. Iramba tutaziramba kura. Iramba oye! Aya, ndugu zangu, kituo hiki cha Iramba, kituo hiki wilaya hii ni kituo changu cha mwisho ndani ya mkoa wa Singida. Wanasema ni send off. Hapa mnaniaga send off na kwenda kwenye mkoa mwingine mtakao kwenda kunikabidhi. Sasa kabla sikutoka, naomba nitumie fursa hii kushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi na wote walioshirikiana nao, mkoa na wilaya zote, kwa maandalizi mazuri ya safari yangu ya kuomba kura. Mmejiandaa vizuri sana. Mkoa na wilaya zote mmejiandaa vizuri sana. Lakini nishukuru kwa mapokezi mazuri. Nilipoingia ndani ya Iramba nilianza na Manyoni, mapokezi yalikuwa mazuri, na sasa naaga mapokezi ni mazuri sana na mnaniaga vizuri sana. Lakini pia niwashukuru viongozi wetu wa dini. Toka nimeingia ni dua na sala, na sasa mnaniaga ni dua na sala, na niombe muendelee kutuombea safari imalizike vizuri na tumalize kampeni zetu vizuri. Niwashukuru machifu wenzangu. Machifu wenzangu nawashukuru sana. Wameniunga mkono toka nimeanza kampeni, toka nimefungua Dar es Salaam, tuko na machifu mpaka niko kituo hiki, niko na machifu, na ni imani yangu kila mkoa nitakao kwenda machifu nitakuwa nao, watamunga mkono Chifu Hangaya. Niwashukuru vile vile wananchi kwa ujumla, wananchi wa mkoa wa Singida. Kila wilaya nilipoingia wananchi ni wengi mno, ni wengi mno, mpaka watu wengine huko wanalalamika, watu wengine huko wanalalamika, kwa nini Watanzania mnajaza viwanja kwa CCM? CCM oye! Wananchi oye! Kwa hiyo nawashukuru sana wana Singida na hasa wana Iramba kwa kujaza viwanja namna hii. Lakini pamoja na wote nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wamekwenda na sisi vizuri, Wamelinda usalama wetu vizuri, hakuna mambo yaliyotokea viwanja vyote. Nawashukuru sana na niwaombe waongeze bidii katika hilo. Mwisho, si kwa umuhimu, nawashukuru sana madereva wetu waliotuendesha kote kote kote, ngazi ya mkoa, wilaya na kote. Madereva wote waliotuendesha tunawashukuru sana sana sana.